Kwenye zoezi kubwa zaidi la kuhakikisha kuzuia masuala ya ulimaji wa vyanzo vya maji. Na swala hili ni swala endelevu, ni agizo kutoka serikali kuu kuhakikisha tunalinda vyanzo vya maji. Kata yangu ya Ilungu ni miongoni mwa kata zinazozalisha maji na wananchi wetu wamekuwa wakilima kwenye vyanzo. Kama serikali tumechukua hatua kuhakikisha kwamba tunadhibiti vyanzo hivi. Na hii tarehe ya leo 15, jambo kubwa ambalo tumelifanya ni kuhakikisha kwamba wale wote waliolima vyanzo vya maji tunawakamata na kuhakikisha kwamba wanaachia hivyo vyanzo na tunapanda miti ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyotuelekeza kutunza mazingira. Na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa na zoezi hili linaendelea. Ni imani yangu kwamba ndani ya mwezi huu, kwa kuwa ni operation ya mwezi mzima tunaifanya, tutahakikisha kwamba vyanzo vinakuwa salama. Na hili niwahakikishie kabisa wananchi wangu pamoja na serikali kwamba wananchi sasa wameanza kuelewa namna gani wanaweza nao wakawa miongoni au wadau wa utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa sababu jambo la kwanza ni kuelewesha athari za vyanzo vya maji. Tumejaribu kutoa elimu mpaka inapofikia kukamata, maana yake ni kwamba ni mtu unakuta amefanya jeuri, amekaidi maagizo ya serikali. Tumezungumza kwenye misiba, mikutano, kwenye vijiwe, tumetumia mbinu mbalimbali kuwaelimisha, lakini unakuta mwingine amekuwa kaidi. Sasa tunaona sheria ifate mkondo wake, lakini kwenye sheria huku tunashukuru, tunaona sasa wanaona serikali inachapa kazi. Kwa kwenye swala hilo niseme tu kwamba niombe ushirikiano kwa wananchi, waendelee kutupa ushirikiano wa hali ya juu ili kunusuru mazingira na hali ya hewa ambayo inaweza ikaja kutukuta hapo baadaye, kwa sababu unapoharibu vyanzo vya maji ni athari pia kwako wewe mwenyewe. Kwa mfano sisi tunalima, tunahitaji maji tu ya kupigia viazi dawa. Unaweza ukajikuta unahama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kutafuta maji, lakini pale pale kwenye shamba lako palikuwa na maji, umejiharibia wewe mwenyewe pia. Lakini pia kata hii iko inazalisha maji kupeleka bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa ukiangalia serikali kwa kwenda mpango mkubwa wa lile bwawa, na ni mradi mkubwa wa kifedha ambao tumewekeza kama serikali. Sasa tukaua maji tena, manake lile bwawa litakosa kufanya kazi, na bilioni za pesa tulizoziingiza pale tutakuwa tumeingiza hasara kubwa kwa kutumia kodi za Watanzania vibaya. Kwa hiyo niseme tu mimi kama mheshimiwa diwani, matumaini yangu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunatunza hivi vyanzo kwa nguvu zote. Lakini niwapongeze TANAPA pia ambao wameendelea kuwa pamoja na sisi katika zoezi hili la kuhakikisha tunatunza vyanzo. Nimpongeze mkuu wa wilaya, anapambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa. Lakini nipongeze pia baraza la madiwani chini ya mwenyekiti wetu Mwalingo ambaye ameendelea kusisitiza swala la utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa kweli mimi niseme sitawaangusha wananchi wangu na serikali yao kwa ujumla kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa kwa maslahi mapana ya kizazi kijacho pia.
Kata ya Ilungu kama mnavyoiona maji yanaonekana, lakini sio kivile kama ambavyo yanavyoonekana, maji ni machache. Lakini kumekuwa na baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakiharibu vyanzo vya maji makusudi, na kama ofisi ya kata imejaribu kutoa elimu kwa wananchi kwa kupitia mikutano ya kata na mikutano ya hadhara ya vijiji, ambapo tulianzia ngazi ya vitongoji, tukaya ngazi ya vijiji na tukaya ngazi ya kata, ili wote kwa pamoja tuwe na kauli moja ya kusimamia vyanzo vya maji katika kata yetu ya Ilungu. Na kabla hatujaanza kutoa hii elimu, tulikutana na baadhi ya wazee, tukaanza kupata maelekezo namna gani siku za nyuma walikuwa wanatunza vyanzo vya maji. Walituelekeza, ndipo ambapo tukachukua hatua ya kuelekeza wananchi. Lakini katika kutoa elimu kwa wananchi, wengine walikuwa haelewi katika kutunza vyanzo vya maji. Tuliwapa elimu kama miaka 2 iliyopita, na hata mwaka jana tumetoa elimu kubwa sana juu ya vyanzo vya maji. Na nimshukuru hata pia Mheshimiwa Diwani amejaribu kuwaelekeza sana wananchi wake juu ya umuhimu wa vyanzo vya maji kwenye vijiji vyake, na hata katika mikutano yake ambayo amekuwa akifanya amewaelekeza sana namna ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini tuseme wananchi wetu baadhi wameelewa na wameacha kulima kwenye vyanzo vya maji, lakini kuna wakaidi Ambao wameendelea kuharibu vyanzo vya maji makusudi. Ndio maana baada ya kuona hali inakuwa mbaya kwa baadhi ya maeneo, tumeanza kuchukua hatua kwa ngazi zote. Tumeanzia ngazi ya vijiji, tumekuja ngazi ya kata, tukaendelea kuchukua hatua kwa baadhi ya wananchi ambao wanaharibu vyanzo vya maji.
Mimi kwa Mheshimiwa diwani nampongeza kwanza, anajali wananchi kwamba huko mbele wasije wakakosa maji, nampongeza kwa hilo, nampongeza kwamba na akitufundisha akatupimia, tuko tayari kufundishika, kwa sababu tukimaliza maji tutaenda kuchota wapi? Tutashindwa. Nampongeza, anafanya kazi nzuri. Mimi hapa tayari nimeelimika. Kitendo cha kuitwa kwanza kuja kata, nimegundua kwamba uongozi unapotuita unatujali sisi wenyewe kwamba tukimaliza maeneo ya vyanzo tutashindwa kwa kwenda kuchota maji, tutakuteseka sisi wenyewe, tutakufa njaa. Sisi wenyewe tunakuwa walimu kuwafundisha watoto tunaowazaa kwamba akikuta ninapofikia mimi kulima asizidishe waliponipimia au amefika mwisho hapo hapo. Inatakiwa mimi mwenyewe niwe mwalimu kwa watoto ninaozaa na ambao ninawakuta vijana kwamba jamani, tukilima vyanzo huku mbele tutashindwa kwa kuchota maji.
Jambo tuliotenda sio zuri, ila tumetenda kwa kukosea. Tumetenda kwa kukosea. Elimu, mazingira tunayoishi sio pana sana. Tumetenda kwa kukosea, ila tunakiri kwamba tunaomba tusamehewe. Adhabu hiyo kweli ni walivyotamka adhabu iko juu ya vipato tulivyo navyo. Kwa hiyo tunakiri kwamba watusamehe, hatutarudia tena.
Swala la vyanzo vya maji tunakosea, ni kama tunadharau, lakini kinachotufanya tulime kwenye vyanzo ni ugumu wa maisha na kutokuwa na eneo la kulima kubwa. Maana asilimia nyingi shamba kijijini kwetu mashamba yako kwenye miporomoko mno. Ukilima huko kwenye miporomoko hakuna pato. Kwa hiyo ndio maana tunakimbilia kwenye vyanzo vya maji. Lakini mheshimiwa diwani anaposema tuache, nipo radhi kuacha na sitarudia tena.